Kama haujaangalia episodi ya kwanza hadi episodi ya 7 ya filamu hii, tafadhali kaangalie kwanza hizo ndio uendelee na episodi hii hapa. Sasa episodi ya 8 inaanza na Jackie akiwa anafungua ile barua. Maneno ya kwenye ile barua yalikuwa ni maneno makali kwelikweli, yaliyomuumiza na kumchoma kwelikweli Jackie. Yalikuwa ni maneno ya Jean kwamba Jackie, siwezi kwenda na wewe, inatakiwa nibakie hapa na nimalize kazi yangu niliyoianzisha mimi mwenyewe. Akaambia kwenye maisha tunapewa machaguo mengi sana na tunatakiwa kuchagua yale ambayo ni sahihi tu. Kwa yote yaliyotokea ilikuwa ni kwa sababu yangu mimi. Sasa ngoja nibaki ili nirekebishe kila kitu, nikiweke sawa. Jackie alivyomaliza kuisoma ile barua akawa anatetemeka pale. Akatoka mle ndani na kuondoka pale kimya kimya. Sasa upande wa pili, Dani akawa amefika hospitalini na akakutana na habari mbaya kwelikweli. Baba yake ameshakata roho, lakini mama yake amesurvive ile hatari ya Shakel. Sasa partner wake pale akamwambia kwamba bosi, tafadhali nenda nyumbani, sisi tutasimamia kila kitu, tutaweka vitu sawa. Lakini jamaa akasema hapana. Akaingia kwenye gari yake, akafungua kwenye glove box pale, akatoa bunduki yake pale. Na kwenye gari yake nyuma alikuwa amekaa Jean. Dani kwa hasira akasema nipeleke aliko Shakal. Sasa muda huo wale askari wengine wakakimbilia bosi wao na kumwambia kwamba bosi, Dani anamfuata Shakal kwenda kulipiza kisasi. Sasa wakiwa njiani, Jean akamuuliza unakwenda kufanya nini sasa? Nini utakachoweza kukifanya? Akamwambia kwamba ninaamini kwamba hautomwambia Jackie haya yanayoendelea. Oya, Dani akamwambia funga domo lako chafu hilo linanuka. Jean akamwambia ninataka nikusaidie namna ya kumkamata Shakal, na baada ya hapo unaweza ukafanya chochote unachotaka kukifanya, lakini tafadhali naomba msimuingize Jackie kwenye haya mambo. Jackie hahusiki hata kidogo. Sasa upande wa pili tunamuona Jackie ameiba gari bwana, na kwenye ile gari akaanza kufuatilia location ya nani, ya Jean. Sasa wakiwa ndani ya ile gari Jean akatoa simu yake na kumuonyesha Dani na kumwambia Dani, sikiliza, watu wote tuliowaua ni watu wabaya, walistahili kifo, tafadhali. Dani akasimamisha gari pale na kumwambia kwamba hivi nyie ni watu gani? Nyie ni watu wa namna gani? Mnajiona kama ninyi ni wakina Yesu au Mesia? Jean akageuka na kumwangalia akamwambia, kwani wewe je? Wewe ni nani? Unaenda kwa Shakal sio kama polisi, lakini unaenda kwa ajili ya kulipiza kisasi. Sasa baadaye tunakuja kumuona Jean akiwa yuko peke yake anatembea kuingia kwenye kile kiwanda ambako Shakal alimwambia waende wakaonane. Na walipoonana, Shakal akamuuliza kwamba sidhani kama umekuja peke yako, itakuwa ni maajabu kwelikweli na itakuwa ni vichekesho kwelikweli. Sidhani kama wewe umekuja peke yako. Na akati anaendelea kuongea pale, Dani akatokea bwana. Shakal akamwambia kwamba nilijua tu kwamba na wewe utakuja, na hii ilikuwa ni maalum kwa ajili yako, lakini sikutegemea kwamba ungekuja haraka kiasi hiki, lakini kwa sababu umekuja basi sawa. Dani akiwa ameinua piupio yake pale na kumwambia kwamba Telo, uko chini ya ulinzi, ukitikisika ninakupasua kichwa hicho. Akamwambia na huyu kibonge umemtumia ili uweze kunikamata mimi. Mimi huwezi ukanikamata. Lakini Dani akamwambia kwamba sikiliza wewe, sijaja kukukamata hapa, nimekuja kukuua. Sina mpango wa kukukamata tena, nina mpango wa kukuua. Shakala akamwambia sikiliza wewe kijana mdogo sana, baba yako ameteseka kwa miaka mingi sana, na mimi nimemsaidia kumuondolea maumivu ya magonjwa ambayo amekuwa anaumwa. Ndio maana nimempumzisha ahela apumzike milele. Kudadadeki. Oya, imagine unaambiwa hivyo baba yako, jamaa aliyemuua baba yako, alafu anakuambia maneno makali kama hayo. Akamwambia nitikie unishukuru mimi. Dani akakasirika zaidi, akanyoosha pisto yake tena. Sasa Dani ile anataka kupiga ile risasi, mkono wake ukatetemeka, akaogopa kupiga. Shakala akamtukana akamwambia wewe ni jinga tu, huwezi ukainua hiyo kitu. Lakini ghafla bwana Jackie akatokea pale. Shakala alivyomuona Jackie akashtuka na kusema kwamba okay sawa. Na kuanza kucheza huko anawatukana, kuongea maneno machafu na kuambia kwamba sikiliza, huu mchezo mliouingia ni mchezo ambao hamuuwezi. Mmeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Jamaa akainua mashine yake na kuanza kupiga risasi kwa Jackie bwana. Jackie akajificha. Vurugu ikaanza pale, kila mmoja akaanza kujificha na kuanza kurushiana risasi. Jackie akamfuata Shakel kutokea nyuma bwana na kuanza kumchoma mabisu Tumboni. Jackie huwaga hatumiagi bastola, yeye ni kisu tu au nyundo. Wakaanza kupigana pale bwana, na Jin akakimbia kwenda kupokonya bastola aliyokuwa nayo Shakal bwana, lakini Dani naye akainua bastola yake pale, na akiwa anampiga Shakal akasema sasa hivi napiga, ile anapiga Shakal bwana, oya, akawa amempiga Jin. Jin akawa ameanguka pale, Jackie akachanganyikiwa na kuanza kumwangalia mshikaji wake. Akamwambia Jin, rafiki yangu, tuliahidiana kwamba tutaondoka pamoja hapa. Kwa nini uliamua kuja huku ukaamua kuniacha mimi? Shakala alikuwa anatoka damu nyingi sana pale. Anamwambia Jackie, sikiliza wewe, niambie ukweli wewe kwamba kweli Mungu amekupa hizo nguvu za kujua nani ni mtu mbaya na umuue. Akati anaongea hivyo, Dani akamwambia acha upuuzi wewe. Lakini Shakala akaendelea kuongea na kusema, Dani mwanangu, ukiniua mimi nini kitakachotokea kwa mama yako? Unadhani mama yako ni mtu mwema? Lakini Dani akamwambia kwamba I don't care what my mom did. Yaani sijali kwamba mama yangu alifanya mambo gani. Lakini nataka nikuue wewe. Shakala akacheka na kumwambia kwamba sikiliza wewe, unadhani mimi ndio niliyeharibu nyumbani kwenu eh? Kitu cha kwanza mimi sijafanya kitu chochote kwa mama yako. Ni rafiki yake na baba yako ndiye aliyelala na mama yako. Na ukiniua mimi hutokuja kujua nani aliyeharibu familia yenu. Sasa akaanza kuongea nini yaliyotokea miaka mingi iliyopita. Akamwambia, nikiwa jeshini nikawa ninaleta vinywaji kwa kila mtu. Baba yako alinidharau na kuniletea jeuri na kuniongelea mambo mabaya sana. So kwa sababu ya baba yako nikaanza kujifunza kupigana mieleka, judo, boxing na kila aina ya upiganaji. Nikajifunza kuhusu kesi mbalimbali ili tu angalau baba yako anione kwamba ni mtu imara. Lakini baba yako bado aliniona kama mimi mtu mjinga sana. Sasa siku moja Shakala anaendelea kuongea pale. Tukiwa kantini, kuna mwanamke alikuwa amekuja pale ambaye alikuwa anatakiwa kwenda China. Baba yako akawa amempa mzigo ili asafiri nao apeleke kwa rafiki yake. Lakini wakiwa pale airport, huyu mwanamke akakamatwa kwa sababu baba yako alikuwa amemwekea madawa ya kulevya kwenye lile mzigo aliyompa ili aupeleke China. Na hapo ndipo nilipogundua kwamba baba yako alikuwa anafanya biashara ya madawa ya kulevya. Na akamwambia kwamba nilipomfuata baba yako kumwambia kilichotokea na namna gani tunaweza tukamwokoa yule mwanamke, baba yako aliniona mimi kama mnyama, kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi wangu wa juu wa jeshini. Akanipiga sana, akanipiga, akasema sitopandishwa cheo tena kuanzia siku ile, na akazuia kila njia ya mimi kuweza kupandishwa cheo, na akaniambia kwamba sitokuja kufanikiwa tena kwenye maisha yangu.
Sasa kabla hujafika mbali, kama kuna movie ambayo unaipenda kwenye chaneli yetu na hiyo movie imefichwa vitu vingi, unajua mambo ya mayonnaise huwezi ukaonyesha hapa YouTube. Sasa kama wewe ungependa kuipata hiyo movie, basi utatuambia na tutakuuzia hiyo movie. Utatuma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo kwamba bwana, mimi hiyo movie hiyo ninaipenda sana. Unajua movie kadhaa ambazo tuna post ambazo zina mayonnaise nyingi huwa tunatoa ili YouTube wasije wakatufungia channel. Sasa mbona niwaambie mashabiki zangu wale ambao mnapenda movie za namna hiyo, sio movie hizo tu, hata movie za kawaida, series unataka na movie nyinginezo unazozifahamu wewe lakini hujazipata, unaweza ukanitafuta na ukanambia, mimi nikakutafutia hiyo movie na nikakupatia. Na vipi?
Kwa sababu ile na mimi nikaanza kuingiwa na roho ya ubaridi, hasira na rushwa ambayo baba yako alikuwa anaingia na kuifanya ilikuwa ni mbaya sana. Mimi ndiye niliyemvunja kichwa chake. Lakini muda huo akati Shakala anaongea maneno yote hayo, Jackie alikuwa yuko nyuma ya Dani bwana, amesimama kimya. Lakini ghafla ile hisia ya kuua ikawa imemwingia kwamba amuue. Amuue nani? Amuue Dani bwana. Oya, imagine hicho kitu. Na Shakala akaendelea kuongea vile akiwa na maumivu makali kwamba nakuonea huruma sana Dani. Baba yako alikuwa ni polisi ambaye mpenda rushwa kweli kweli, na mama yako alikuwa ni mwanamke ambaye analala na wanaume yoyote anayekutana naye. Jamaa likaanza kucheka kwa dharau pale, kama jini kabula. Sasa Dani akawa ametoa piupiu yake bwana na kuinyoosha kwa Shakala, lakini Jackie akaja akasimama mbele yake na kumwambia kwamba nipe bastola yako, wewe hujawahi kuua mtu maishani mwako, nipe mimi, nataka nimuue. Sasa kabla Jackie hajafanya chochote, Shakala kama amechomoa kisu ambacho Jackie alikuwa amemchoma tumboni kwake, na alipofanikiwa kukichomoa kile kisu akaruka kwenda kumchoma Jackie, na kabla hajamfikia Jackie, Shakal akawa amepigwa risasi na Dani akawa ameanguka chini pale pale. Na Akamwambia Dani kwamba umefanya vyema. Unajua kuua mtu sio kitu kirahisi sana. Lakini leo umejipa courage na umeweza kumuua. Sasa wakiwa anatafuta tafuta vitu pale kwenye vitu alivyokuwa navyo Shaquille, Jackie akawa amekiona kile kitabu chake ambacho kilipotea muda mrefu sana. Sasa wakiwa pale kwenye mazishi ya baba yake na Dani, polisi wakawa wamefika pale kwa sababu baba yake kumbe kabla ya kupata matatizo aliyokuwa nayo alikuwa ni polisi mkubwa kwelikweli. Wakawa wanalia pale, wanahuzunika kwa sababu ya mema aliyoyafanyia kwenye nchi yake. Lakini bwana Dani akiwa pale, ili anageuza macho hivi, sura na uso wake ukaonana kabisa moja kwa moja na yule bwana ambaye Shaquille amemwambia Dani kwamba ndiye aliyelala na mama yake bwana. Na huyu jamaa alivyomuona Dani akimwangalia vile, akaona aibu, akaangalia pembeni. Sasa mnamkumbuka James ambaye alirushwa na Shaquille kutoka gorofa ya 3 ya 4, naye angalau sasa hivi ameanza sasa kuamka kitandani. Akiwa pale na Dani amekuja kumtembelea, akamwambia kuna nesi hapa rafiki yangu Dani, nimemuona ni mrembo kweli kweli. Nikipona nitamtongoza na nitamfanya kuwa mke wangu. Sasa siku chache baadaye Detective Lee yule mdada yule akamfuata Dani. Wale ambao mmeangalia episode ya kwanza ya pili nadhani mlimuona pale mwanzo, na kumwambia kwamba wewe ulishafukuzwa kazi, kwa nini hukuappeal ili uweze kurudishwa kazini? Na kumwambia kwamba ungesema kwamba niliji self defense, wangekuacha na ungeendelea na maisha yako. Dani akasema kwamba nilifanya makosa na kwa sababu ya hayo makosa lazima nihukumiwe. Huyu dada akamwambia kwamba tumefanya investigation kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita, Shaquille ameua zaidi ya watu 30 na alikuwa na partner wake ambaye alikuwa sio mwingine ni kijana wetu Jin bwana. Kumbe muda wote huo Jin alikuwa ni partner na msaidizi au mfanyakazi mwenzie na Shaquille. Akamwambia kwamba amemsaidia kwenye kila mauaji aliyoyafanya Shaquille. Sasa siku moja mama yake na Jackie akawa ametoka kanisani bwana na kufika nyumbani kwao, akuta kanjia kamechongwa bwana, kametolewa mabarafu yale masnow na nini. Alipoingia ndani na kumuuliza mumewe kwamba kwa nini wewe umeenda nje kuhangaika na mambo ya mabarafu wakati kuna baridi kiasi hiki? Mumewe akashangaa na kusema mimi mbona sijafanya chochote huko nje? Na moyo wa mama ukagonga kabisa na kujua nini kinachoendelea. Akatoka nje na kujua kwamba huyu atakuwa ni Jackie mwanangu. Sasa Jackie akaendelea na mambo yake bwana, lakini muda mfupi baadaye Jackie akakamatwa na yeye. Alipoenda kufanyiwa mahojiano, kusema kweli Jackie alikuwa hana kosa lolote. Hakuna evidence yoyote, hakuna ushahidi wa aina yoyote unaoweza kumfanya Jackie aonekane ameua mtu yoyote. Akaonekana ni mtu mwema kabisa. Na Detective Lee akamwita Dani na kumweka chini na kumwambia kwamba Dani, huyu Jackie hajapatwa na kosa lolote, tafadhali kama wewe una ushahidi wowote wa kuongea tuambie ili tujue namna gani tunaweza tukamweka chini ya ulinzi. Dani akamwangalia Jackie lakini hakuongea chochote. Sasa bila kuwa na ushahidi wowote, Jackie wakamwachilia tena bwana. Na muda ukawa umeenda kidogo, tunamwona Dani akiwa ameingia dukani kwa ajili ya kununua Big G. Na pale dukani kulikuwa kuna televisheni ambayo ikawa inaongea taarifa ya habari kwamba kuna mwili wa bwana Kim umepatikana. Na huyu Kim alikuwa ni mtu mbaya sana ambaye amefanya mauaji mabaya sana, lakini na yeye ameuawa na aliyemuua hajulikani. Na Dani akawa amejua kabisa kwamba okay, aliyefanya hiki ni Jackie. Sasa baadaye unajua kumuona Jackie akiwa anatembea maeneo ya Kariakoo fulani hivi ya Korea huko. Mtu akawa amemgonga Jackie. Jackie alivyogeuka hivi, ile hali na hamu ya kuua ikawa imemwingia Jackie. Na Jackie akawa amesema kwamba aha, kumbe natakiwa kumaliza hii chombo. Sasa kama umefika mpaka hapa, hapa ni mwisho wa filamu yetu tamu kwelikweli ambayo nadhani kila mmoja ameifurahia. Kama umeifurahia naomba nione alama za kopa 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 hapo kwenye comments. Lakini usiache kulike, usiache kusubscribe. Na hapa hii ndiyo episode ya mwisho kabisa ya filamu yetu hii nzuri sana. Oya, ninawapenda ile kinoma noma yani.